Malezi, ninagusia tena kwamba ndoa sio lazima iwe na watoto ili iwe yenye furaha. Mnaweza mkawa wenye furaha tu na hamna watoto. Na wale ambao tuko pembeni, tuache kuwauliza watu waliooana, hujapata tu mtoto, hujapata tu mtoto, wanauzwa duka gani naye akanunue? Msiseme maneno hayo. Mnaweza mkaishi kwa furaha bila watoto. Mwanaume akipenda, amependa, kuwe na watoto kusiwe na watoto. Na tumeona mfano wa Elkana. Elkana alimpenda Hana zaidi kuliko Penina mwenye watoto. Lakini Yakobo je? Yakobo alimpenda zaidi Raheli ambaye hana watoto kuliko Lea mwenye watoto. Tunajifunza habari za Sara na Ibrahimu, waliishi miaka hiyo yote wakiwa hawana mtoto. Lakini pia Elizabeti na Zakaria waliishi bila watoto mpaka uzeeni, Mungu akawapa Yohana. Baba Manoa, Samson, babake na Samsoni, Manoa na mkewe waliishi kwa furaha bila kuwa na mtoto. Jamani, hatuoani ili tuzae, tunaoana kwa sababu tunapendana. Upweke wangu ulio anauondoa, upweke wake namuondolea. Sisi ni marafiki, tunapendana. Watoto waje wasije, tunapendana. Kwa hiyo nawatia moyo ambao hawana watoto, usijisikie vibaya, ni heri yako wewe ambaye huna mtoto. Naendelea pale nilipoishia ya kwamba shule bora sana ya mtoto wako, shule ya kwanza ni nyumbani. Lakini shule zilizo bora kwa wakati huu kwa ajili ya elimu ya watoto wetu ni shule za kanisa. Baba na mama, tafadhali sana, kwa matokeo bora ya tabia za watoto wenu, wapelekeni kwenye shule zetu za kanisa. Watakuwa kiroho, kimwili, kijamii, watakuwa raia wema wa mbinguni na duniani pia. Wengi husema shule zetu zina gharama. Sasa wanasema bure nini? Bure ni aghali. Alafu wazazi wengi hatujiandai kwa ajili ya watoto. Tangu wewe kijana unataka kuoa, umeoa, mke wako amebeba mimba. Hivi mtoto akizaliwa watu wanaenda shule? Kwa nini uweki kidogo kidogo? Mwaka wa kwanza mtoto, mwaka wa pili, miaka 5, miaka 6, huna kitu. Shule zetu ni bora kwa hali iliyofikia sasa hivi. Jiandae kabla mtoto hajazaliwa, anza kidogo kidogo kuweka. Tunasoma Mithali 4 na fungu la 13, mkamate sana elimu wala usimwache aende zake. Wazazi wengi hawajali kabisa malezi ya watoto wao. Ndio maana hata kanisani watoto hawakai kwenye madarasa yao kama inavyotakiwa. Mzazi, kama mtoto bado ni mdogo, kaa naye darasani kwake. Wazazi wengi hapa wanajikwaa, na kuna wazazi wale ambao wanakinalea. Mtoto bado ni mchanga wa mwaka mmoja, mtoto anayenyonya, mama anamwambia lea aende naye wapi? Mnawaambiaga waende wapi? Kwa watoto. Na mimi natangaza hapa rasmi, wewe ukipewa mtoto, wewe ni msichana, uende naye kwa watoto, usiende, kataa. Unajua kwa nini akatae? Kwanza yeye ni binti. Unavyoenda kumrundika kule kwa watoto na wavulana wa kumoa wako huku, watamuonaje sasa? Alafu kwa nini ahangaike na hangaike na mtoto hata nguo zake hazimkai vizuri? Yeye ni binti jamani, kila jambo na wakati wake. Muache na yeye aringie usichana wake, avae nguo imkae. Mtoto wako nenda naye wewe, lakini wewe ndio utaona kwamba mtoto wako analelewaje kule kwa watoto. Kuna wazazi wanafanya makosa haya. Ana mtoto kule kwenye darasa la watoto, kule kwenye kanisa la watoto, tusimame tuimbe, yeye amekaa. Na wanaimba, yeye haimbi na ana mtoto. Maana ya kulea, fanya kila kitu kinachotakiwa. Baba na mama mpeane zamu. Mara nyingine baba ndio akae kule na watoto, ili ujue watoto wako huwa wanasikiliza au wanacheza. Itakuwa raha sana baba akibeba watoto akienda nao. Watoto wale ambao hawanyonyi, baba nenda nao kule darasani. Alafu ninyi wazazi wote wawili, Msisahau kuwa ibada zote zinaenda na sadaka. Tulipoulizwa hapa ni mambo gani tuyaseme tunayoona kama kawaida. Kwenda kanisani bila sadaka tumeona kawaida, si ndio eh? Lakini nataka niwaambie hakuna ibada bila sadaka. Kesho watoto hapa watabarikiwa. Sijasikia wakitangaziwa kwamba waje na sadaka. Na hivyo wazazi wengi hawaji na chochote. Unataka siku ya kubarikiwa mtoto, bahasha uje nayo, weka sadaka ya shukurani. Usije hivyo hivyo, hamna ibada hapo. Jiandaeni ninyi wazazi kwa ajili ya kesho. Mungu anamwambia Ibrahim ya kwamba nimejua kwamba utawaongoza watoto wako baada yako. Ukisoma Mwanzo 1:28, Mungu anatuambia zaeni mkaongezeke. Sasa ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 na fungu lile la kwanza, nayapenda sana haya mafungu. Anasema itakuwa utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza kuyafanya yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Anaanza kushuka hizo baraka. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Alafu anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Hiyo ni ahadi yako mzazi, idai. Shida yetu hatuna uhusiano na Mungu, kwa hiyo hatuwezi kudai hiyo ahadi. Mdai Mungu abariki uzao wako. Amerudia mara tatu kwenye hayo mafungu. Lakini ukianza kusoma fungu la 15 ni laana. Anasema usiposikia sauti utalaaniwa mjini, utalaaniwa na wapi? Alafu anasema utalaaniwa uzao wako. Wazazi, kaa vizuri na Mungu. Yanayowatokea watoto wetu mara nyingine ni shida ya wazazi. Ndio maana nawaambia watu ambao wana akili zao timamu sasa, simama na miguu yako peke yako, ili laana ya kule kwa wazazi wako isikupate. Ili isikupate. Laana zote huwa zinaishia msalabani. Ukisali tu na una Yesu, zile laana ni zako. Ila ukiwa na Yesu, zile laana haziji kwako. Mwanzo 12:2, neno la Mungu linasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Haya, Mungu anatuahidi kutubariki. Ni Mungu mwenyewe ndiye anasema. Anasema kwamba yeye atafanya nini? Atatubariki. Lakini ukienda kusoma Wagalatia sasa 3 fungu la 7 mpaka la 9, hebu sikia haya maneno yalivyo matamu. Anasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi fungu la 9, hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Watu wa Mungu, ukiwa una imani unabarikiwa. Zile baraka Mungu alizoweka kwa baba yako Ibrahimu wa imani zinakuwa zako. Shida hatuna imani. Msichana amefika miaka 25, wenzake wanamwambia umeshakuwa mkubwa, na yeye anakubali. Mkubwa wa kwenda wapi? Sasa mi sioni tena kanisani, wacha tu niende nje. Umekosa imani. Kaa humu humu. Unajiambia kwamba nikifika hata miaka 60 sijaolewa nitabaki humu humu. Wakati nakuwa ilikuwa ni kitu cha ajabu cha kushangaza binti au kijana kuoa nje ya kanisa. Sasa hivi hatukutaja kwenye vile vitu tunavyoona ni vya kawaida, sivyo? Na hicho ni kimojawapo, si ndio? Tunaoa na kuolewa nje bila shida yoyote. Lakini hiyo ni shida. Kama wewe unampenda Mungu, unampenda Bwana Yesu, basi baraka zote ni zako. Baraka zote ni za kwako. Sasa watoto hawa, malezi ya sasa yamekuwa magumu sana. Kwa nini yamekuwa magumu? Kwa sababu watoto wanajifunza kwa namna mbalimbali, kwa kuona, kwa kusikia na nini tena, Halo? Hivi mkutano mpo? Wanajifunza na nini tena? Kwa vitendo. Sasa yale mambo yote mnayofanya pale nyumbani, watoto wenu wanayaiga. Kwa maneno mengine, ukitaka kujua tabia halisi ya mtu, angalia watoto wake, uzao wake. Na mimi huwa nawaambia watu, kama naigiza, we katafute watoto wangu, hiyo ndio tabia yangu halisi. Watoto huwa hawawezi kuigiza, wanatoa ile tabia halisi. Yako mambo katika malezi ya sasa ni lazima uangalie. Zamani tulijua kwamba ukimwekea mtoto katuni ni salama, si ndio? Je, bado ni salama? Kuna mtu aliona Tom na Jerry wakifanya kituko? Mliona? Niliogopa kwa sababu mimi pia niliangalia sana Tom Jerry kwa sababu ya watoto wangu. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia nao wakiwa wadogo. Mpaka nikajiuliza, ina maana haya nayo wakati wanaangalia wanangu yalikuwepo? Kuna siku waliangalia peke yao. Sasa hivi ni hatari. Wewe ambaye hutaki kupeleka mtoto wako kwenye vyama kanisani, ni hatari. Na kama kuna mahali kanisa mahalia linajikwaa ni kwenye kuchagua walimu wa watoto. Watu wengi, makanisa mengi wanampa mtu ualimu wa watoto anayependa watoto. Sawa, hiyo ni sifa njema kwamba anawapenda watoto, lakini tabia yake ikoje? Ana muonekano gani? Watoto huwa wanampenda mwalimu wao na kutaka kuwa kama mwalimu. Kwa hiyo kama mnachagua walimu wa watoto ambao wao sketi wanazovaa na magauni ni ya wadogo zao, marasta kama yote, huelewi, ndicho unachotengeneza kwa mtoto wako. Siku moja atakapokuwa atakuwa kama mwalimu wake, na wewe utasema nilimlea vizuri, sijui imekuwaje. Angalieni walimu wa watoto, ni hatari. Zamani tuliishi kwa ujima, Yaani watoto wa shangazi wanakaa hapo hapo, nani wanakaa, ilikuwa salama kwetu. Sasa hivi sio salama tena. Ikiwa unakaa na ndugu, sio vibaya, sio dhambi, lakini angalia kwenye malezi ya watoto. Wale unaowaleta wanaweza kukuharibia watoto wako. Tafiti zinaonesha mashoga wote wametengenezwa na ndugu zao, baba mdogo, nani tena, mjomba. Unamleta nyumbani kwako, anakula ugali wako, analala kwako, lakini anakuharibia watoto wako. Kwa hiyo bila kujali kwamba ni kaka yako tumbo moja, dunia imeharibika. Wageni wakija usiwalaze pamoja na watoto. Wachukue watoto ulale nao chumbani. Kama huyu mgeni ana akili zenye akili, ataona kwamba nafasi ya yeye kukaa hapo hakuna. Halo? Anatakiwa awe na akili, kwa sababu wenyewe baba na mama mmechukua watoto wenu mnalala nao, na yeye analala kule peke yake. Ni hatari. Na imetokea hapa kwenu Dodoma, hapa kwenu, jambo jipya kabisa, si ndio? Yule baba amefanya nini? Hiyo ni akili kweli ya kawaida? Mtoto wa miezi 6, limwanaume lizima na suruali na una mke, hilo ni pepo lenyewe kabisa, baba mtu ndio limemvaa. Kwa hiyo hatuko salama. Ninamaanisha katika malezi, baba na mama, fanyeni urafiki wa karibu na watoto wenu. Kwa nini mfanye urafiki? Ili watoto wawe huru kuwaambia. Wazazi wengi ni wakali mno. Mtoto akitaka kwenda kusema kitu, nenda kacheze nini na, basi mtoto anakaa nalo, hana wa kumwambia. Fanya urafiki na watoto wako, jenga urafiki wa maana kabisa. Ninakumbuka shule fulani, watoto wawili wa nasari na mwingine standard 1. Nyumbani kwao kulikuwa na mjomba na baba mdogo. Ikifika usiku wanagawana wale watoto. Yaani mmoja ni mtoto wa kaka mtu na mwingine yule anaita mtoto wa dada. Lakini usiku wanagawana. Mambo yameendelea shuleni, walimu punga mikono ni waone walimu. Walimu wanajua vitu vingi sana. Na kwa sababu wamesoma psychology, kwao ni rahisi. Na ninatamani walimu wangeishi walimu nyumbani kama wale walimu wa zamani, wangekuwa na watoto wazuri sana. Sasa kule shuleni Siri ile ndio ikatoka. Kwa hiyo wakaitwa watoto wakahojiwa vizuri, wakasema. Akaitwa baba, akaja kuambiwa, ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Wewe ungefanya nini? Wao waliwaonya tu, msifanye hivyo. Wakaendelea kukaa hapo hapo. Wanaogopa undugu utaharibika, wacha uharibike. Lakini katoto kengine kanasari pia akamwambia mwenzake, we niingize mti wapi? Akasema. Mwalimu akasikia, we njoo njoo njoo, umemwambiaje yule aniingize mti wapi? Akasema, kwani kuna mtu anakuingiza mti? Akasema ndio. Nani? Akasema muuza chipsi. Akitoka shule anatua, basi linaposimama ni kuna kibanda cha chips. Kwa hiyo yeye mtoto haoni kama anaingiziwa nini, anajua ni mti. Si anaona gumu, sasa kitu kigumu nini? Si mti. Dada nyumbani, nawaambia hivi ili muelewe kwamba hatuko salama. Dada nyumbani akiogesha mtoto akitoka shule, anamwambia mama, mama mtoto huyu sijui anatoka mlenda gani, mimi sielewi. Ah, huyo naye wewe umtawazi vizuri. Hivi hawa wamama wa sasa wametoka wapi? Mtoto wangu wa nasari niache kuogesha mwenyewe. Hawana habari wa mama wa sasa. Wawaambie kujilemba kama majini. Hauelewi kitu cha thamani ulicho nacho watoto. Biblia inasema sisi ni wasaidizi. Usaidizi mmojawapo ni kumtengenezea mume wangu uzao wa maana, nikishirikiana naye kwa msaada wa Mungu wa mbinguni. Shuleni ndio walikuja kugundua. Yule baba aliruka chini juu kwa kuogopa kwamba ni mtoto wake amefanywa hivyo siku zote. Na nyumbani kuna mama. Na yule wa Dar es Salaam mtoto wa miaka 6, nani alikuwa anafanya hivyo? Dereva, wenyewe wanamuita uncle. Sasa mtoto wa miaka 6, mama usigundue. Mama unakuwa wapi ukifanya nini we mama? Unajua natamani tungefanya matengenezo watu wa Mungu. Matengenezo gani? Wamama wakae kulea watoto kwanza wakue, alafu watoke. Pata muda wa kuogesha mtoto wako mama na baba. Na unapomuogesha mfundishe viungo vyote vya mwili na kazi zake. Hili jambo ni muhimu. Mwambie hiki nini, kichwa kina kazi gani, mwambie kama ajui. Hii nini, nywele zina kazi gani, sema. Hii nini, hii shingo kazi yake ina kazi gani shingo jamani? Shuka, mabega haya yana kazi gani? Na hapa kifuani, kama kabinti unakaambia siku moja utakuwa mkubwa, utakuwa mama kama mimi, utapata watoto, alafu watoto wako watanyonya, yatakuwa makubwa. Shuka tena. Hiki nini? Kitovu kina kazi gani? Mfundishe. Shuka tena. Hiki nini? Kina kazi gani? Mwambie mtoto hiki ni nini mwanangu, aseme. Mimi nakumbuka watoto wetu wakikua walikuwa wanakiita kojo, kinaitwa kojo, kwamba kazi yake ni nini? Kazi yake ni mkojo. Mwambie mtoto wako, geuka, hiki hapa nini na hiki nini, hapa katikati hiki nini, kina kazi gani? Akutajie, alafu umwambie hizo ndizo kazi zake, na umsomee mafungu kwamba Mungu amekataza kuonesha utupu wako na kuona utupu wa mtu. Full stop. Hakuna mtu atamfunua mwanao. Ngoja niwape ushuhuda wangu mwenyewe. Mtoto wangu wa kwanza akiwa kwenye miaka 6-7 hivi, nimezoea jioni lazima nikae nao, na mume wangu wakati huo hakuwepo nchini. Kwa hiyo jioni tumekaa kwenye ibada, tumemaliza haya usiku mwema, yeye hakuondoka. Akasema, mama samahani. Ukisikia mama samahani, ujiandae bomu linakuja. Eti mama kutona ndio nini eh? Akataja tena. Akalitaja. Nikamwambia umelitoa wapi? Akasema tulikuwa tunacheza hapa, na kanuni yangu na mume wangu ilikuwa ni kununua michezo mingi sana ya watoto, mingi, ili watoto wa watu wengine waje kucheza. Sawa eh? Wewe wakicheza huko unaona.
Kama wanaenda kucheza mpira inaeleweka kwamba ni mpira, si ndio? Watoto wacheze mahali panapojulikana. Na mzazi mwenye malezi bora ana maswali matatu. Swali la kwanza, mwanangu yuko wapi? La pili, anafanya nini? La tatu, na nani? Wako wazazi hapa ni wamama wa nyumbani. Jani, Jani, majirani wanajua ehe, chai tayari. Mtoto akishakunywa tena kwa heri. Anaitwa tena, wanajua chakula cha mchana. Hayo sio malezi. Sasa hivi tungeatamia watoto na wale waliopewa wajukuu kulea, tuatamie kama kuku na vifaranga. Hali si shwari. Kwa hiyo nikamuuliza mtoto wangu, umepata wapi neno? Akaniambia tulikuwa tunacheza hapo nje, mimi moyo unadunda ehe. Halafu sasa fulani akaniambia twende tukaa ehe, halafu ikawaje? Akaniambia mimi nikamuona anashusha sketi ili ajisaidie, na umetufundisha Mungu amekataa kuona utupu wa mtu. Kwa hiyo mimi nikakimbia kurudi nikamwacha ajisaidie. Ni kweli alikuwa anataka kujisaidia? Vipi kama nisingefundisha? Wamama na baba, msijifanye eti hamna muda. Tafuta muda kwa ajili ya uzao wako. Mambo ya watoto yakiharibika, mzazi unatamani kifo na ukipati. Simama imara katika malezi. Watoto wasione magomvi nyumbani. Msigombane mbele ya watoto. Dai ahadi ya Mungu, umesema utabariki uzao wa tumbo langu. Mungu bariki uzao huu. Lakini Mungu anabariki uzao ambao baba na mama wamejitoa wakfu na kumpa Mungu awalelee. Wazazi wanaoacha tu sio salama. Wazazi wengi hawajali. Ni kweli unaimba kwaya, lakini una mtoto mdogo. Nenda kwenye darasa la watoto. Huelewi sasa hivi, utaelewa baadaye. Huu umri wa mtoto kufundishwa na we umeacha tu, kwako ni hatari. Kila unachotaka kiwe kwa watoto, anza wewe. Una chumba na watoto wa nasari ndio wanalala. Ingia chumbani kwao kwa kubisha hodi. Hayo ndio malezi. Hodi, aseme mtoto mdogo karibu. Usiingie chumbani kwao kama unaingia wapi. Ukiwa unagonga hodi kwao, watagonga na kwako. Na ndio maana mimi kule kwetu mtoto tumezoea mtoto mchanga, ukimpa kitu mtoto wa miezi, unasemaje ukishampa? Asante. Si ndio sisi tunasema? Huyu mtoto ukimpa kitu atasemaje? Atajua kwamba kumbe ukipewa kitu useme nini? Asante. Mtoto wa miezi unaweka kichwa. Haya niamkie, na katoto kanafanyaje? Kanasalimu. Leo hii malezi yetu, toto linasoma shule ya msingi na wageni wanakuja nyumbani, wala hasalimii, na baba na mama wanaona sawa. Toto kubwa linasoma nasari, wageni wakija linarukia rukia mezani na kwenye chakula cha wageni. Vipi, unakula kwetu leo? Unakula kwetu? Unakula kwetu? Wewe unakunywaga soda? Unakunywa soda hii? Wewe unakunywa soda? Mara amekumwagia soda kidogo, mara amekurukia rukia. We angalia tu kushoto na kulia, mamake anakuona, mamake hakuoni. Mpe kimoja cha mbavu huku. Alafu namwambia nakuchapa, nakuchapa. Kanatulia. Akina mama, wamama wa sasa wametokea wapi? Wanapenda watoto kijinga. Huyo ndivyo alivyo, yani Junior mtundu. Ndivyo alivyo. We Junior wewe, amekunywa hiyo, basi ngoja nikuletee soda nyingine. Ha. Mimi nakumbuka kanisa langu la Mazimbu tulivyolea. Kitoto chochote kikisumbua nyuma ya kanisa, haijalishi ni mama yake. Nyuma ya kanisa huwa tumeweka pipi kule na juisi tamu sana ya watoto wasumbufu. Kwa hiyo kama mtoto wako ni msumbufu atafinywa na wengi. Na watoto wanakaa sawa. Kwa nini tumeacha kushirikiana? Leo hii mzazi mwalimu anayefundisha watoto akimuonya tu mtoto wako, nini kinatokea? Lakini mnakumbuka zamani tulivyolelewa? Ulichapwa na mtu yeyote, si ndio? Akishakuchapa unambembeleza yule mtu. Usiende kunisemea nyumbani tafadhali, sirudii tena, usiseme. Kwa sababu ukisema unachapwa tena.
Hivi ni nini kimetokea? Nyie wamama wadogo wadogo nyie, hayo malezi mmeyatoa wapi? Kwa nini mnalea hivyo? Kwani we ulilelewa hivyo kweli? Litoto linaenda linapanda school bus. Akishuka dada ndiye anabeba begi mpaka pale mlangoni kwenye gari, si ndio? Anampa anko. Wakati wa kurudi mtoto akishuka tu dada anawahi nini? Na mtoto anapita anaacha kiatu kimoja kimoja, anavua kiatu. Kama ni sweta pia anavua. Anavua nguo moja moja na dada anapita anaokota. Ni malezi gani ya kijinga hayo? Unaleaje mtoto namna hiyo? Unataka kuja kuzeeka vibaya? Unajua kile unachoweka kwa mtoto ndicho kinatoka. Kwa nini usiweke vitu vya maana upate watu wa maana? Kwa malezi hayo, fungu la Isaya 54:13 sio lako. Sio lako. Ahadi hizi za Kumbukumbu la Torati 28 sio zako. Kwa sababu Mungu ndiye anayesema mwana aliyeachiliwa humwaibisha babaye. Na tena fungu linasemaje? Mwana mwenye hekima humfanya nini? Humfurahisha babaye, bali mpumbavu mzigo wa mamaye. Tena fungu linasemaje? Usiache kutumia fimbo yako, mrudi mwanao naye atakustarehesha. Anasema usikaze nafsi yake kwa kuangamia kwake. Nakumbuka wanangu wakiwa wadogo, akikosa nakaa naye, namwambia haya soma, anasoma mafungu. Mwana mwenye hekima mfurahisha babaye. Kwa hiyo mwanangu, we unataka kuwa mzigo wangu? Kwa hiyo nichape, kalete fimbo mwanangu. Mimi sikutafuta fimbo, labda wa miaka 3 wa kukitishia kile ili katulie sawa, lakini kwamba ukishafika miaka 4 5, na niliyemchapa sana mwisho darasa la kwanza, anakuwa tayari hachapwi tena. Ni nani amesema tusitumie fimbo? Usiadhibu mtoto ukiwa na hasira, hiyo ndio shida. Ukimuadhibu ukiwa na hasira, yeye hataona ubaya wa lile kosa, ila ataona kwamba wewe umekasirika. Sasa sio rahisi, hiyo inahitaji wazazi wacha Mungu. Unamuacha wakati umetulia, ndipo unakaa naye. Kaa naye umwambie makosa yake na umwadhibu. Jioni, roho ya unabii inasema, jioni ng'oa mbegu alizopanda mwovu na upande mbegu njema. Anasema katika Kumbukumbu la Torati, tunafahamu lile fungu 6:4 mpaka 7. Anasema nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii uketipo malangoni mwako. Sasa nyumbani kuna ibada? Hakuna, si ndio? Na nyumbani sasa hatuzai wa Kristo, tunazaa wapagani 100%, hata kama wanakuja kanisani. Ndio kosa tunalokosea. Utaona mtoto wako anaimba kwaya ukifikiri Mkristo, hamna. Sawa eh? Hata alivyoingia kwenye maji alioga. Tumia misingi 28 nyumbani kwa ajili ya watoto wako. Anza msingi wa kwanza. Nenda nao hata mwezi mzima, nenda. Shika, ukishika fundisho la Sabato, huyu mtoto hatatoka kanisani na atajua tofauti yao na wengine. Mtoto aliyefundishwa hivyo hawezi kuoa au kuolewa nje. Atajua tofauti yake. Kwa nini wanaenda? Kwa sababu hawaoni tofauti. Anaimba kwaya lakini haoni tofauti. Ndio maswali ninayoulizwa hapa, lakini naye si Mkristo. Mkristo wa kwenda wapi? Tumia ile misingi 28. Ndio tunavyofanya watoto. Mimi na mume wangu kwa neema ya Mungu tulifanya hivyo. Fundisha misingi ile. Shika msingi huu. Shika, fundisha, fundisheni, fundisheni. Na sasa hivi sijui sijawauliza wainjilisti kama vipo. Vimerahisishwa kitoto ile misingi 28. Kile kitabu kipo, nitamuuliza mwinjilisti kama kipo alete hapa, wazazi mnunue. Nunueni mkafundishe watoto wenu. Kila unachofanya kwa mtoto kina maana. Msigombane mbele ya watoto. Kama ninyi mna, yani ninyi msipogombana mambo yenu hayakai. Nendeni chumbani, fungeni mlango, mgombane bila watoto kuona. Usiwadanganye watoto. Kila unachofanya kwa mtoto nimesema kina maana na ni tofali la tabia unaweka. Wazazi wengi ni waongo. Mtoto anakulilia, unamwambiaje? Baki mwanangu, takuletea pipi. Na ukirudi kutoka sokoni, unajua maana yake? Kwamba ukiwa mkubwa sio lazima useme kitu cha kweli.
Ulipaswa useme ni ufanye nini kama umesahau au pesa imeisha? Kaa na mtoto, mwambie mwanangu, samahani, pesa iliisha, au nimesahau mwanangu, naomba unisamehe. Sema, tamka. Na mtoto anapokosa leo, kama umemsamehe, akiwahi kusema nisamehe, msamehe. Lakini atakapokosa kesho kutwa, usiseme juzi ulikosa nimekusamehe, jana umekosa nimekusamehe, na leo nakuchapa. Hatufanyi hivyo. Mtu akishasamehewa hilo kosa linafanywa nini? Linafutwa, ili umfundishe msamaha wa Baba wa mbinguni. Kwa nini tuna wanadamu wenye vinyongo? Ni vile walivyolelewa. Walilelewa vinyongo. Kosa la mwaka juzi mama yake na baba yake walilikumbuka. Huyu mtoto anakuwa na kinyongo. Tengeneza mwanadamu wa uchumi. Mimi nikiwa na pesa huwa zinaniwasha mpaka nizitumie ziishe ndio nasikia raha. Hiyo tabia iliniudhi, nikasema sitalea hivyo watoto wangu. Tengeneza wanadamu wachumi wazuri. Kama mtoto wako anapanda daladala, kama huwa unampa pesa ya shuleni, kama unampa 500 au 1000, mwambie tumia 500, 500 urudishe. Shuleni kuna visheti na kila kitu. Ila 500 kama anaweza kuihold, hanunui kitu, hiyo ni tabia unatengeneza kwa mtoto wako. Atakuwa mchumi mzuri sana, na hata iba pesa ambayo sio yake, hata kule kazini hatafanya hivyo. Kwa hiyo fanya namna hiyo. Alafu pale nyumbani usifiche fiche pesa, 200, 100 100 zizagae. Sawa wazazi, hawa watoto hawatakuwa wezi, na akija tu mwizi nyumbani kwenu mtajua. Wao wazoee, wanaziona tu. Mama, chukua hela yako hii, aiweke pale pale jikoni. Unawafundisha, wafundishe pia ukarimu. Unawafundishaje ukarimu? Una mtoto mmoja au una watoto wawili watatu, kama mmoja leo hapa alisema, mpe yeye kitu ndiye amkatie mwenzake. Kwa kawaida watoto wanamegaje kwenye kucha eh? Sasa kale kadogo kale ndio kawe wewe umesimamia, kale kadogo ndio kakwake. Malezi ni mchakato. Kale kadogo kakwake, ile kubwa mpe yule mwingine. Mtoto atafanyaje? Atalia sana, si ndio? Mwache alie. Kesho mwambie tena, mmegee mwenzako andazi. Atakumbuka, atamega kakubwa kidogo ila sio nusu. Alafu wewe angalia hapo kubwa ni ipi? Ile kubwa mpe mwenzake, ile ndogo yake. Atalia, itafika mahali anakata kitu nusu nusu. Mnaonaga watu wazima hata tukipakua chakula, nyuma bado wamebaki wenzako wanne, na unaona kabisa kwamba vipande vya kuku vilivyobaki viko vingapi, lakini huwa tunafanya nini? Haikuhusu, unapakua zote zile, na huku nyuma wenzako. Hayo ni malezi. Sasa ukishafika mtu mkubwa kurekebisha ni vigumu, lakini wakiwa hapa wadogo unaweza. Kuna mtu hapa anajiuliza, sasa mimi mwenye wakubwa nafanyaje? Wenye wakubwa unafanya hivi: ungama mahali ambapo ulikosea, funga kabisa, funga, ungama kwa Mungu. Halafu anza kuwalea watoto wako kwa maelekezo. Usizoee kuwaambia watoto wako hata hawa wadogo, usi, usi, usi. Hayo sio maneno bora kwenye malezi. Usiangalie TV ina nini? Nyie mbona huwa mnaangalia? Sipendi kukuona na wavulana, lakini wewe ni msichana na baba ni mvulana na huwa mnacheka, si ndio? Usimwambie hivyo mtoto, mwelekeze, mfundishe. Wale wenye wakubwa, anza kuwalea. Unasema mtoto wa jirani kupitia yeye bila kujijua. Kwa mfano, jamani, binti wa fulani amepata mchumba anaolewa. Binti akiolewa wazazi mnafurahi na mnamshukuru Mungu, message imeenda. Binti wa fulani amezaa nje ya ndoa. Kama kuna kitu kinatuumiza wazazi na kusononeka, ni binti kuzaa nje ya ndoa, ni kijana kumpa mtoto wa mtu mtoto. Message inaenda kwake, kumbe wazazi wangu hawataki. Binti wa fulani ameolewa nje ya kanisa. Jamani, hicho kitu kinaniuma, kinatuumiza wazazi. Message inaenda. Lea hivyo kwa urafiki. Wakishakuwa wakubwa, punguza ukali, mwe marafiki, mnashauriana. Baba na mvulana wako mnashauriana. Baba, unajua uongo wote wa wanaume, ongea na binti yako.
Katika malezi kuna hatua ambayo nimesikia baba, kuna hatua ambayo mtoto wa kike anapenda baba, mtoto wa kiume anapenda mama. Huo umri usifanye nao mchezo. Baba, muangalie mtoto wako kwenye mboni za macho, mwambie nakupenda mwanangu, wewe ni mzuri sana. Huyu mtoto atakapoenda kwenye hatua nyingine, genital stage, sasa kamekuwa kanachanua, wavulana nyuki wanaanza kuja na vipepeo, wakianza kumwambia we mzuri, halimshtui. Baba yake alimwambia ye mzuri, hashtuki. Lakini wababa wengi hapo wanajikwaa. Haongei na mtoto, hana muda, ila ana muda wa kutafuta ada. Tafuta muda tukae na watoto wetu. Dunia imeharibika. Usikubali mtoto wako humuoni machoni. Wazazi wengi hata hapa kanisani, angalia mtoto wako, kaa hapa, alafu nenda kule kaangalie, chungulia, yupo, anasikiliza. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina. Najua nimefundisha juu juu. Ukiandika Deborah Urio YouTube, alafu malezi ya watoto, ingia huko usikilize vizuri kwa utaratibu, somo lolote unalotaka. Tusimame tuombe.
Tuombe. Mwenyezi Mungu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa upendo wako, tunakushukuru kwa ajili ya somo hili. Endelea kuwa mwalimu wetu, endelea kuwa kutufundisha namna bora ya kuweza kulea watoto. Na aliyetoka hapa kwa ajili ya kuweza kuleta fundisho hili, endelea kumbariki, endelea kumpatia mafunuo makuu kwa ajili ya mkutano huu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Basi niwaite Prospect Singers kwa ajili ya kuweza kuimba kabla tujaenda katika kipindi kinachofuata. Prospect, pale mahali tulipo, karibuni sana.
Muda unaofuata saa ngapi?
Saa 9 kamili.
Saa 9 kamili. Saa ngapi?
Dakika 45.
Atatumia nusu saa.